Sasa tunapoondoka hapa, tuondoke tukijua Lengijave itakwenda kumpa kura Mheshimiwa nani? Na Mheshimiwa mbunge Na Mheshimiwa Rais
Lemulung.
Samia.
Samia, si ndio jamani? Tufanye hivi kwa sababu tukiweza kuviunganisha hivi vitu vitatu, mimi nawaambia mbunge akienda bungeni ana kura za kutosha, atapata ushirikiano mkubwa na bunge na Mheshimiwa Rais, si ndio jamani? Diwani akienda kwenye council akiwa na kura za kutosha, ana uwezo wa kugombana na wale wataalamu walioko pale kwenye halmashauri zetu, si ndio? Kwa sababu watakuwa wanamuogopa, anajua ana watu wengi wanaomkubali, si ndio? Ni muhimu sana, ni muhimu kweli kweli. Lakini lingine, twende tukapige kura kwa amani, tukapige kura kwa amani. Unajua haya yote, hata mimi nikisema nataka kuleta milioni 5 hapa, kama hakuna amani utaleta?
Hapana.
Kama hakuna amani tutaleta?
Hapana.
Kwa hiyo twendeni tukapige kura kwa amani. Hakuna kitu kingine sisi kama Watanzania tunaweza kujivunia zaidi ya amani, si ndio jamani? Kwa hiyo tukapige kura kwa amani na utulivu, si ndio? Baada ya kusema hayo, kwa kweli ninawashukuru, nimefarijika. Nilitoka Dar es Salaam nikiwa na mashaka mashaka, nikiwa na hofu, lakini kwa sura ambazo nimeziona na kwa jinsi ambavyo tumenyoosha mikono yetu mbele ya Mungu, si ndio jamani? Maana shahidi yetu hapa ni Mungu, si ndio?
Ndio.
Na nyinyi mmenihakikishia kwamba kura zote zitakwenda kwa Chama cha si ndio jamani?
Mapinduzi, Ndio.
Si ndio jamani?
Ndio.
Vijana, kwa kweli. Basi nichukue fursa hii kuwashukuru sana wazee wetu, lakini uongozi wa chama katika kata yetu hii, vijana wote, especially vijana wa hamasa, wakina mama, kila mahali ambapo tumekuwa tukienda, wakina mama hawa wa kwaya Lengijave wamekuwa maarufu sana. Lakini nimshukuru sana rafiki yangu na ndugu yangu Lalashe, mjumbe wa kamati ya siasa, kwa kukubali kuja kuongozana na mimi. Lakini pia nimshukuru Ayubu rafiki yangu, nafikiri mmemsikia. Sisi tulihangaika naye tukamwambia atoke Chadema tuje huku tufanye kazi, namshukuru. Nafikiri leo ni mkutano wake wa kwanza kuzungumza na yeye anatokea kule Kiranyi, si ndio? Kwa hiyo nje ya Kiranyi huu ni mkutano wake wa kwanza. Lakini kipekee kabisa nimshukuru rafiki yangu Thomas kwa kukubali yeye na kamati yake ya siasa kuniandalia mkutano huu. Nilimuomba kwa sababu tu kumekuwa na maneno mengi na concern, si ndio jamani? Kama unampenda rafiki yako, ukisikia maneno unafanya.